Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Sekta ya ufugaji wa kondoo katika kaunti ya Gangba mkoani Tibet, China imeingia katika enzi ya kidijitali inayojumuisha matumizi makubwa ya teknolojia ya hali ya juu ya data kwa ufuatiliaji wa kondoo na bidhaa zote za kondoo kutoka katika kaunti hiyo. Hatua ambayo sio tu imeongeza mapato kwa wakulima na wafugaji wa kaunti hiyo, bali pia imeleta manufaa kwa maeneo ya karibu.
Kondoo wa Gangba ni moja ya alama ya ulinzi wa kijiografia za Tibet. Kondoo hao wanaishi kwenye mwinuko wa zaidi ya mita 4700 kutoka usawa wa bahari, wakiwa na miguu mifupi na matumbo makubwa na hula tu majani pori. Nyama yao ni safi, laini na haina harufu na inapendwa na walaji wengi. Katika miaka ya hivi karibuni, wafugaji wa huko wametumia teknolojia za kidijitali katika ufugaji wa kondoo hao. Mwana kondoo anapozaliwa, wanaweka kitambulisho kwenye sikio la mwana kondoo ambacho kina taarifa zake za msingi. Hatua hiyo ni kwa ajili ya usimamizi wa kidijitali wa kondoo wa Gangba. Kitambulisho hicho kina data za kidijitali kuhusu taarifa za msingi za kondoo, ikiwa ni pamoja na baba na mama yake, kuogeshwa na kuzuia magonjwa. Hadi sasa wafanyakazi wa kaunti hiyo wameambatanisha baadhi ya alama za masikio 21,000 kwa kondoo na wataongeza zaidi katika siku zijazo. Kaunti ya Gangba ilianzisha kituo chake kikubwa cha data cha ufugaji wa kondoo wa Gangba mwezi Aprili kupitia jukwaa la ufuatiliaji wa ubora na usalama. Mfumo wa utambulisho umeanzishwa kwa zaidi ya kondoo 18,000 wa Gangba katika vyama 25 maalum vya ushirika wa ufugaji kondoo. Vyama 25 maalum vya ushirika wa ufugaji kondoo vimeanzishwa ili kuongeza kipato kwa wakazi wa eneo hilo. Tangu mwaka 2018, kondoo wa Gangba wamekuwa ni aina ya kondoo walioichaguliwa na kampuni kubwa zaidi ya usindikaji wa bidhaa za kilimo ya mji wa Rikaze wa Tibet kwa ajili ya usindikaji na uuzaji. Mwaka 2021, mapato ya jumla ya sekta ya ufugaji wa kondoo katika kaunti ya Gangba yalikuwa karibu dola za Kimarekani milioni 8.95 na zaidi ya asilimia 80 ya wakulima na wafugaji katika kaunti hiyo walikuwa wanashiriki katika ushirika maalum wa ufugaji kondoo. Katika miaka ya hivi karibuni, maendeleo ya kasi ya sekta ya ufugaji kondoo katika kaunti ya Gangba yamesababisha kuundwa kwa sekta ya uchumi wa kondoo wa Gangba inayojumuisha kaunti nyingine 8 katika eneo hilo na kunufaisha wakulima na wafugaji 26,000.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.